Kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, waziri mwenye viwanda, mwenye
Naam.
Mwenye dhamana.
dhamana ya viwanda na biashara, Profesa Kitila Mkumbo, akawakutanisha ile mamlaka ya ushindani,
Yeah.
Ndio.
tume ya ushindani, pamoja na mwekezaji wa klabu ya Simba, Mo Dewji.
Naam. Ndio.
Na nia kikao hiki ilikuwa ni kuona mkwamo uko wapi.
Yeah.
Jamani, ni FCC ndio mnakwamisha? Ni nyinyi Simba wenyewe mnajikwamisha? Au ni upande upi?
Au kuna kidudu mtu.
Au kuna kidudu mtu yuko katikati hapa anazunguka?
Kinachosumbua sumbua.
Umenielewa bwana?
Ndio.
Sasa na sisi kama kawaida, kwa sababu tunalifuatilia na hili jambo ni kubwa, sio la kitoto, ni jambo linalohusu uwekezaji na ni jambo ambalo tungependa kuliona linafika mwisho, kwa sababu tumeanza nalo.
Kabisa.
Tungependa kuliona mpaka linafika te, hapa ndio imeisha. Kwamba
Ili pia na vilabu vingine vipate urahisi wa kupita hiyo njia.
urahisi. Sasa tukamtafuta profesa mwenyewe Kitila Mkumbo la kumuuliza kikao kimekwenda kwendaje?
Ndio. Ndio.
Sasa msikilize mwenyewe profesa.
Kazi yangu nilipokutana na hizi pande zote, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kusisitiza kwamba jambo hili kama ambavyo lilianza kisheria lihitimishwe kisheria, na nimewataka na kuelekeza wenzetu wa FCC wafanye mchakato mzima kwa kuzingatia sheria kikamilifu, na nimewasihi wenzetu wa Simba pamoja na wadau wao na wawekezaji wao kwamba jambo hili halina shortcut, lazima likamilishwe, lihitimishwe kisheria na litahitimishwa hivyo. Bahati nzuri wenzetu wa FCC wamefanya kazi yao vizuri, wameelewana, tunataka kila la heri na kazi iendelee kama kawaida.
Kwa hiyo nani sasa ambaye hayupo kisheria? Nani afati sheria? Manake Simba wanawatupia lawama FCC wanakwamisha. Na
Hapana, nadhani baada ya kukutana nao nilipowasikiliza pande zote mbili, wana maelewano makubwa, hakuna mtu wa kumlaumu mwenzake, na hilo jambo la MOU wamelizungumza, wamebaliana, watalimaliza kwa mchakato wa kisheria ndani ya FCC. Kwa hiyo kwa kweli wamemaliza vizuri sana kwa maelewano makubwa, vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote, na nadhani hizo lawama ambazo umesikia haziwezi kuwepo tena kwa sababu wameelewana vizuri sana, watalihitimisha vizuri tu.
mwekezaji mwenyewe alikuwepo,
Mwekezaji alikuwepo, tulikuwa na Babra, kwa hivyo tulikuwa naye
akimwakilisha mwekezaji, na upande wa wadawa wengine ambao ni klabu nao pia ilikuwa na watu wao.
akimwakilisha mwekezaji. Yeah. Muhimu sana kwa sababu nadhani mambo mengi ya msingi, na mimi kwa kweli pale nilikuwa sisimami kama FCC, nilikuwa kusimama tu kama waziri ambaye anadhamana na FCC kusikiliza baada ya minongono yote, kuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye jamii, nitaka nijiridhishe kitu gani hasa kinaendelea ili niwe na majibu, kwa sababu tuna dhamana kwa Watanzania na Simba ni timu ya Watanzania, ili ikitokea nimeulizwa ndani ya bunge kwa niaba ya serikali niwe na majibu ambayo yanaeleweka. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni hiyo, nilikuwa nahitaji sana sana FCC wenyewe pamoja na mwekezaji nisikilize hoja zao ni nini hasa ambazo zina changamoto. Nimezisikiliza, nimezielewa na nimeridhika na mchakato ambao umefuatwa mpaka sasa hivi wa kisheria, na sasa nipo timamu kabisa kuliona jambo hili kwamba limekaa vizuri kabisa, na nataka niwatoe Watanzania wasiwasi kwa niaba ya serikali kwamba jambo hili limefanyika vizuri kwa mujibu wa sheria zetu na lipo vizuri kabisa kabisa.
Na FCC wao walikuwa wanasisitiza zaidi MOU ifuatwe, manake MOU inasema mwekezaji aweke mzigo katika akaunti ya escrow.
Sasa hiyo Maulidi, ningekushauri hiyo uongee na Dr. John Mduma ambaye ni mtendaji mkuu wa FCC. Kwa kweli nisingetaka kujiingiza kwenye undani wa mambo yao kwa sababu msingi mamlaka yote haya yapo kwa FCC, na mimi kama waziri mwenye dhamana ya sera nisingetaka kuingia kwenye mambo ya utendaji na mambo ya kisheria. Hiyo ni kazi ya FCC. Ukitaka kupata details za hizi, naomba sana uongee na Dr. John Mduma ambaye ndo anatuwakilisha kwa upande wa FCC.
Bana, mmemsikia waziri huyo wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo.
Bila shaka tumempata.
Wewe umemwelewaje?
Nilichomwelewa, unajua awali jambo hili lilikuwa likizungumzwa bungeni na wakati mwingine akiwa ni waziri mwenye dhamana kubwa ya kuhakikisha haya yanakwenda, ikiwa chini ya wizara yake, alikuwa kama haelewi hivi, na jana atakuwa alipata mwanga wa kuja kuzungumza, na kile alichokizungumza pengine ndo kile ambacho kinaendelea, kwamba mambo ni mazuri kati ya pande zote mbili, na sisi nia yetu kama ulivyosema ni ile ile, jambo hili liishe, kwa sababu hakuna jambo lisilokuwa na mwisho.
Lifike mwisho.
Tunataka kuona mwisho, na uzuri ni waziri na ametuhakikishia kwamba hakuna matatizo, mambo yanakwenda vizuri.
Mimi naamini hilo ndio jibu ambalo tunalitegemea. Na tunategemea pia yawe yanaendelea huko katika hayo makubaliano. Yaani huo uzuri uendelee kubaki hivyo hivyo na hatimaye likamilike.
Wewe Mwanaidi, kabla sijampa mchambuzi wetu George Ambangile, wewe ukiliangalia hili jambo kama mchambuzi nguli kabisa wa kike nchini Tanzania, unalionaje?
Aya, asante Maulid. Kwa upande wangu mimi hili jambo nadhani mpaka hapo lilipofika, kwanza limefika pazuri. Kwa sababu unajua mambo yakiwa yanaongelewa huko Twitter, mitaani, yanakuwa kuna picha ambayo analeta sio nzuri.
Pazuri. Ndio.
Lakini mpaka kufikia hatua sasa waziri ameingilia kati, kwa sababu kumbuke pia waziri mwenye dhamana ya michezo pia naye alishafanya kikao na mazungumzo.
Ndio.
Sasa limehamia kwa waziri wa viwanda na biashara, ambaye sasa huyu akienda bungeni huenda angepigwa maswali, mwisho wa siku yangeibuka mengine.
Viwanda biashara. Akaambia bwana FCC siko chini,
Ajui kinachoendelea.
Angekuwa na kigugumizi.
FCC siko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara.
Tujibu.
Waziri vipi bwana? Mbona mnatukwamisha? Sasa waziri naye angekosa majibu.
Angekosa majibu sahihi ya kutoa. Lakini kwa hapa lilipofika sasa lipo chini ya FCC Maulid, kwa sababu kama ambavyo umemsikia waziri amesema.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba wataenda, watakaa, watayajenga na kutupa kile ambacho tunastahili kukisikia, na mwisho wa siku sote kwa pamoja, hili jambo tumekuwa tukilifuatilia, tukiliulizia, nia na madhumuni ni kutaka kuona linafika mwisho, ili basi wengine ambao wanatamani kuelekea kwenye mchakato wa mabadiliko wakija kupita zile njia, wapite njia ambazo ni nyepesi.
Ndio.
Yani unajua Simba wakifanikiwa hili jambo wanakuwa tayari wameshafungua milango kwa timu nyingine ambazo zinatamani masuala mazima ya uwekezaji. Kwa hiyo so far mimi naamini kabisa FCC watakaa na Simba na haya masuala ya kisheria. Sasa hatutaona zile sintofahamu, labda mwekezaji ameenda ku Twitter kwamba kuna watu wanakwamisha, hatutaona tena hilo. Tunaamini watakuja na majibu ambaye yatakuwa sasa hivi ni ya moja kwa moja kwamba tumefikia hapa, mchakato unaendelea.
Na watu wanataka kuona mzigo ule unawekwa.
Hasa mimi kinachonifurahisha ni kwamba mpaka kufikia hatua hii inaonekana kama mzigo sio muhimu sana. Ni issue za makubaliano ndo za muhimu. Sababu inaonekana mzigo wakati wote tu mambo ya kitiki unaweza ukawekwa.
Unaweza ukawekwa.
Kwa sababu usidhani kama mwekezaji alishawahi kusema kwamba haweki mzigo. Tulikuwa naye hapa ndani. Akasema kuna masuala hayajakaa sawa.
Sawa.
Masuala hayo yakikamilika basi kuweka mzigo dakika sifuri. Bwana Mohamed Dewji bwana ni bilionea. Ni bilionea. Sasa
Kijana kabisa
Ndio.
kweli jamani bilioni 20 itamshinda
barani Afrika.
Bilioni 20
Maulid? Kweli.
Hela ndogo tu hiyo.
kwake yeye ni kama hela mboga tu nani, Mbangile.
Au tutumie
Umesema wewe sasa.
Nauliza.
au vijisenti.
Haiwezi kwa vijisenti. Wewe bilioni 20.
Ni pesa ya uwekezaji.
Ni hela nyingi sana wewe.
Inategemea wewe. Inaweza ikawa hela matumizi hiyo.
Bilioni 20 unajua kwa Ulaya unanunua benki. Nchi kama Ureno huko unanunua benki kabisa.
Sasa pia kiuhalisia Maulidi, maswali marahisi sana ya kujiuliza kwamba Mohamed Dewji ni bilionea.
Okay.
Kwa nini ameweza kuwa na Simba? Masuala ya usajili amekuwa akifanyika, anatoa mzigo. Tulimuuliza swali hapa, mi bado narejea ile interview ambayo tulikuwa naye hapa. Mwisho wa siku tukawa tumemuuliza, hiyo huu mzigo wa baadaye hutakuja kudai labda kwa sababu anatia mzigo.
Akasemaje? Akasemaje katika hili?
Hayo huko hayupo.
Akasema hatodai.
Yaani kuja kukatana baadaye.
Hakuna.
Kusema bwana, maana unajua iko baadaye kwa sababu bwana, nimeshatoa
Gharama za uendeshaji kwa mwaka.
Nilitoa kiasi fulani.
mpaka saizi katika ile bilioni 20 ile nimeshatoa mpaka sasa hivi 8 hivi.
Ndio.
Kwa sababu bado wana spend hela, bado wanatoa hela.
Siamini kama watu ambao wapo kwenye bodi ya kurugenzi ya Simba na pia mwenyekiti wa klabu ya Simba, siamini kama yani watakuwa vipofu kiasi hiko. Na hata Mohamed Dewji mwenyewe pia atakuwa amewashangaza watu wengi sana. Moja wapo itakuwa hata serikali yenyewe.
Akisema hivyo.
Na yes, na watu jua wanahisi kama vile labda Simba ama vilabu vivile vikubwa Simba na kama vile vilabu tu labda vya ajabu ajabu.
Akisema hivyo.
Ukiacha wale viongozi waliokuwa madarakani, kuna watu wazito wengine ambao wako nje ya madaraka klabu ya Simba, lakini wana nguvu kweli kweli, wengine kutoka serikalini. Nao Mo kama akiamua kufanya hivyo, maana yake sio tu atapambana na viongozi ambao wako Simba, atapambana hata na viongozi wengine ambao wako serikalini. Siamini kama yuko tayari kuriski vitu vyote hivyo. Mimi siamini kama atasema, atakaa atasema ile hela yote nilikuwa natoa ya usajili, ya bonus, ya nini, ndo tunakatana huko.
Uamini.
Nitarejea pale pale aliposema Edo jana, sijui Ijumaa, nafikiri jana.
Aliposema kwamba serikali wenyewe wako tayari hivi vilabu kuingia kwenye utawala wa mtu mmoja.
Mtu mmoja hapa ananiuliza, anaitwa Ramadhani Lugusha. Anasema hivi hela zile za Simba zinazotoka CAF kutokana na Champions League nani anachukua?
Nani anachukua kwa minajili kwamba yani anahisi anachukua Mo au anachukua klabu?
Nani he?
Si klabu inaenda kwenye klabu.
Kwenye account ya Kwenye klabu.
Kwenye klabu. Itaendaje kwenye account ya Mo?
Ndio sasa inaenda kwenye account ya klabu. Yani kwa sababu unajua timu iko chini ya mwekezaji.
No official hajawa hivyo sasa.
Bado si bado ndo wako kwenye mchakato Maulid.
Mwekezaji ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Sawa, ni mwenyekiti wa bodi lakini pia kuna mwenyekiti wa klabu.
Kazi kashaanza.
Lakini kuna mwenyekiti wa klabu.
Of course ni swali zuri.
Kwa sababu kazi kashaanza na bodi ipo, unajua inasimamia.
Ni swali zuri. Alafu unajua kwenye transparency hakuna haja ya kuficha.
Ufichi unasema bwana mzigo umeingia.
Ni swala hata la kuuliza Simba na wenyewe wanasema kwamba bwana mzigo umeingia kwenye akaunti ya timu.
Anasema
Hivyo, yani wao ndo wanaweza wakathibitisha hilo.
klabu.
Nitashangaa kama itaingia kwenye akaunti ya Mo, yani katika grounds zipi?
Mimi pia.
Yani katika grounds zipi yani huo mzigo wa Champions League uingie kwenye akaunti ya Mo?
Inakuwa mutual agreement kwa sababu mimi mwekezaji natoa bilioni 3 kwa mwaka kwa ajili ya
Au. Ni mwekezaji sio mmiliki.
Kwa hiyo mimi hizi hela zikija, mimi natoa uendeshaji na maandalizi ya timu hii.
natoa bilioni 3 kwa ajili ya uendeshaji wa klabu. Tunakubaliana bwana, ni makubaliano actually, sio mtu kashikiwa silaha pengine analazimishwa.
Sasa hapo Medi itakuwa ni masuala ya kukopeshana, kwamba mwekezaji anaweza akaikopesha Simba.
Hapana, mimi nasema ni makubaliano. Makubaliano siku zote yanategemea mmekubaliana vipi. Mimi naweza nikawa nakusaidia ama naweza nikawa nakukopesha ukanirudishia.
Ungekuwa mwenyekiti wa Simba ungekubali wa makubaliano?
Kuna kusaidia na kukopeshana, lakini pia unaweza ukanilinda pia nisiadhirike.
Kwenye nini kwamba
Uwezi ukanilinda nisiadhirike?
Anakulinda. Hiyo lazima.
Ukupigia bwana mambo yaende. Kwa hivyo
kwamba tuna Maulidi kwamba eti Maulidi bana sasa mkuu utanifanyia utaratibu wa poa 200,000, lakini wasijue kwamba mimi nikipokea mwisho wa mwezi nitakurudishia, lakini kimya kimya, kwamba ndo unamaanisha hivi.
sasa hapana, hapo umenikopesha. Hapo umenikopesha.
Hapo.
Wewe umeniona tu bwana, mimi hali yangu sio nzuri.
Kwa hali ya kawaida,
Ukaniita pembeni.
Ndio.
kwa hali ya kawaida mimi naamini kabisa mzigo wa Champions League unaingia kwenye account rasmi ya Simba.
Bwana.
Mimi pia.
Unavyojua.
Yes, kwa sababu mimi na uhakika huu aise.
Uhakika huo. Una uhakika?
Yeah, na uhakika.
Details ziko wapi?
Sasa hiyo confidential.
Yaani unaenda kwenye akaunti ya Mo kwa makubaliano gani Ahmed?
Ngoja. Ngoja. Kwani signatory nani? Nani na nani?
Sasa hilo la ndani kabisa.
CEO, CEO,
Sasa wewe si una uhakika George? Ndio maana unaulizwa. Wewe una uhakika. Mzigo umeingia kwenye akaunti ya simu, unaulizwa.